Ndugu waandishi wa habari, sasa nachukua nafasi nyingine ya kutaka kuizungumza Zanzibar katika mazingira ya katiba. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, nchi yetu ina katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini nataka niseme wazi wazi kwamba katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inadharauliwa, haipewi heshima, imekiukwa. Na inapokiukwa katiba, mtu wa kwanza kulaumiwa anakuwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu wa serikali ndiye masul wa katiba. Kwa hiyo nataka niseme kwamba katiba imedharauliwa, na kwa sababu katiba imedharauliwa, basi lazima Mheshimiwa Rais usimame na katiba, sababu katiba ndiyo inayowafanya Wazanzibari au Watanzania kuheshimu utawala uliopo na sheria zilizopo na kanuni zilizopo na kujiheshimu kwamba wao ni Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, ninapozungumza kwa katiba imekiukwa na inakuwa haina heshima Zanzibar, nazungumza hapa. Katiba ya Zanzibar inasema wazi wazi kwamba rais anapotaka kuunda tume ya uchaguzi ya Zanzibar analazimika kuonana na mkuu wa kambi ya upinzani wa Baraza la Wawakilishi, ili mkuu wa kambi ya upinzani ya Baraza la Wawakilishi akaelekeza wajumbe wake anaotaka kuwapeleka katika baraza. Na iendapo kuwa hakuna mkuu wa kambi ya upinzani, rais analazimika kuwaita viongozi wa vyama vya siasa, akakaa nao akawashauri, halafu wakashauriana na hatimaye rais akapata njia ya kuunda tume ya uchaguzi. Hapa rais huwa anatoa amri ya kuwa kila chama kipeleke watu watatu, watu wawili, ili mwenyewe Mheshimiwa Rais achague nani na nani anafaa. Halazimishwi, kwa mujibu wa katiba halazimishwi. Lakini wakati huo huo muundo wa tume ya uchaguzi ulioko hivi sasa umekiuka katiba. Na labda ulikuwa unasubiri wanasiasa waseme. Sasa mimi nakwambia wanasiasa wamegawika daraja kwa daraja. Kuna wanasiasa wanaoweza kusema na kuna wanasiasa wanaweza kuitikia amina. Sasa mimi sio mwanasiasa wa kuitikia amina. Mimi mwanasiasa wa kuweza kusema, kwa sababu naelewa mapinduzi ya Zanzibar yalivyokuja na madhumuni yake, na naelewa CCM na TANU na Afro Shirazi na TANU walivyoungana na madhumuni yake, na naelewa CCM inakwenda vipi. Kwa vile siwezi kuliona jambo linakwenda ndivyo sivyo, mimi nikanyamaza. Katiba ni lazima iheshimiwe. Muundo wa tume ya uchaguzi umekiuka katiba. Kuwapeleka wajumbe wa ACT kwenye tume ya uchaguzi kwa maana ya kwamba umepata ushauri wa mnadhimu mkuu wa Baraza la Wawakilishi ni kikiuka katiba. Umekiuka katiba, rais wetu. Umekiuka katiba. Nadhimu si kiongozi wa kambi ya upinzani. Nadhimu kazi yake kubwa ni kuchunga maadili ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Huyu kafunga tai, huyu kaja vizuri, huyu hana nidhamu, huyu ovyo ovyo, kavaa malapa, kavaa kanda mbili. Hiyo ndio kazi ya mnadhimu. Sio kazi ya mnadhimu kukwambia wewe kwamba wajumbe hawa wawili wachaguliwe kuingia kwenye tume ya uchaguzi. Ni Mheshimiwa Rais, nakwambia kwamba tume ile si halali. Si halali. Na baada ya kuifuatilia nilisikia kwamba umeiunda kwa sababu ya uchaguzi wa Mtambwe. Ili upite uchaguzi wa Mtambwe basi umeshapita. Na mimi kwa sababu umepita na kueleza wazi wazi kwamba ile tume si halali. Chukua nafasi ya kuunda tume upya, tena tume huru ya uchaguzi, sio tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi ndio ile itakayokuondolea wewe matatizo, kwa sababu sisi tumeshazoea kwamba uchaguzi unapokuja Zanzibar, Unakaribisha mambo manne kwanza, halafu ndo watu wanahesabu kura. Kwanza watu wanapigwa, watu wanabakwa, watu wanatiwa ndani, watu wanakimbia nchi, halafu ndo watu wanahesabu kura. Sasa haya yasitokee. Umekuja kwa mazingatio ya kusema kwamba utaheshimu katiba na umeapa utalinda katiba. Sasa katiba itumikie licha ya kwamba ukiitumikia utashindwa labda kwenye uchaguzi, lakini usijali, huu ni ushindani. Atakaye kushinda naye atakuja shindwa, haimaanishi kwamba atashinda maisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar mara tu baada ya kumtangaza mkurugenzi, mimi nilisema hafai, na nikatoa katika gazeti la Nipashe nikasema hafai huyu kwa kuzingatia yaliyotokea. Sasa leo ukamrudisha yule yule, mimi nikasema hafai. Matokeo yake umeunda tume sasa, umewaingiza watu wa ACT, si halali. Wao hawana uwezo wa kuchukua nafasi mbili, licha ya kwamba wewe ndiye mwenye uwezo wa kuamua, lakini usiamue katika nchi yenye vyama vingi ukaamua wewe kupendekeza chama kimoja tu cha upinzani. Kuna vyama 18. Ukiacha chama chako unalazimika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo nitaizungumza sasa hivi. Unalazimika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayokidhi haja ya katiba, itakayokuondolea wewe matatizo. Lakini muundo wa serikali ulionao hivi sasa ni muundo wa mfumo wa mnara wa simu. Mnara wa simu, mabomba makubwa yako juu, yaani juu kabisa ndio umeweka mabomba makubwa yanayokamata habari, yaani umeweka mawaziri tu juu katika serikali hiyo ya umoja wa kitaifa, mawaziri tu, lakini hakuna mkuu wa mkoa, hakuna katibu wa mkoa, hakuna wilaya, hakuna mwenyekiti, hakuna chochote. Wote hawa ni CCM. Sasa hao ambao ni watu ambao wanapaswa kuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa wako wapi? Au mawaziri wawili uliowaweka? Au kumchagua Juma Ali Hatibu ukamwingiza huko ndio tayari serikali ya umoja wa kitaifa? Serikali ya umoja wa kitaifa, mheshimiwa, haiwezi kuwa kama mfumo wa mnara wa simu. Lazima uirudishe kwenye grassroots, kwenye chini kabisa waliko wananchi. Sheha huyu awe wa Chadema, sheha huyu awe wa AFP, sheha huyu awe wa CCM, sheha huyu awe wa NLD, mkuu wa wilaya huyu atoke AFP, mkuu wa wilaya huyu atoke Chadema. Wewe si kazi yako utaka kujenga nchi? Sasa kama unataka kujenga nchi ambayo madhumuni yake ni vyama vya siasa kuimarishwa na kukaa pamoja, kuondoa mitafaruku ya kuuana na kugombana, kwa nini unaunda serikali ya ACT? Ndio maana nikakwambia hii serikali yako kwa mujibu kwa lugha za Kiingereza inaitwa Alliance Dispute Resolution. Hii ni serikali ya mahasimu. Mahasimu, wewe na Seif Sharif mlikuwa mahasimu, mkakubaliana kwa pamoja, mkaunda hii serikali. Na yeye aliridhika sana kwamba wewe ulitoa ahadi kwamba utaendeleza maridhiano. Siku moja mimi nilimhoji Seif Sharif mwenyewe binafsi, nikamwambia, Maalim, naona mara hii hukususia umeingia katika serikali. Akanambia, kweli mheshimiwa, kwa sababu tunataka kuendeleza maridhiano. Lakini bahati mbaya amekufa, maridhiano hayapo, maendeleo ya maridhiano haipo. Serikali yako imekuwa kama mnara wa simu, mabomba makubwa yako juu, chini hakuna kitu. Sasa watu wanapata shida, hajulikani nani wa kushtakiwa, shida. Mheshimiwa Rais, unaongoza chama kikubwa sana, unaongoza chama kikubwa sana, chama ambacho hakina uhaba wa watu wa Zanzibar, hakina uhaba wa watu wa Tanzania. Lakini matokeo yake imekuwa sasa wote wamekuwa kala balozi fa huwa muafaka, kazi yao kuitikia amina tu, amina tu, watu hawaendi. Serikali imekuwa kama ngoma ya Kimasai na rukaruka tu, ne? Wewe unajenga masoko, maisha ni magumu, ne? Watu hawajui wapeleke wapi. Na utaratibu wa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa, Mheshimiwa Rais, hauja kufunga wewe, katiba haijakufunga wewe Kwamba lazima uchague chama kimoja tu cha upinzani, hamna. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kikwete alimchagua Jussa kuwa mbunge. Nakumbuka Mheshimiwa Mkapa naye vile vile alimchagua Ahmad Rashid kuwa mbunge. Mimi nakumbuka
Mbatia naye.
Mheshimiwa Magufuli naye amemchagua nani?
Kikwete ndio alimchagua Mbatia.
Kikwete alimchagua Mbatia, sawa, lakini Mheshimiwa Magufuli naye alimchagua yule mama ambaye tulikuwa naye katika vyama vya siasa. Alikuwa mwenyekiti wa chama fulani hivi, akawa mkuu wa mkoa. Na mama na wakati huo huo Magufuli kwa mara nyingine amemchagua Queen kuwa mkuu wa mkoa.
Mama Samia.
Mama Samia. Leo inashangaa sana kwamba wewe umeng'ang'ania vyeo vyote umewapa CCM, wakati wewe madaraka ya kuvitawanya vyama hivyo kwa mujibu wa katiba unao. Vyeo vyote, wakurugenzi, makatibu wakuu, wakuu wa majaa, wote umechagua kutoka CCM. Hivi vyama vingine hakuna watu? Hivi vyama vingine havina uwezo? Sasa tunakwambia sisi AFP tunakwambia jipange na uwapange watu wako. Mara hii tunachukua serikali, tunaiondoa serikali kwenye mikono ya CCM na tunaipeleka mikono ya wapinzani, si kwa sababu nyingine yoyote. Akitokea mpinzani yoyote kutaka kujibu, ajibu akiwa na confidence, asijibu kwa sababu ya kuridhisha watu tu, ajibu kwa confidence. Maana anaweza kutokea, najua mimi nimewaandaa makada wengi wa CCM wakati nilipokuwa CCM, nawajua, lakini nawaambia kabisa kwamba uwezo wenu ni mdogo. Maana kwanza hatujapata kuona tokea nimefahamu vyama vingi na serikali ya kikoloni mpaka imekuja vyama vingi na serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano, sijapata kuona serikali yenye vijana watupu kama hii. Vijana ni kwenda mbio, tunakukimbiza mwenge. Hekima na busara zimekosekana katika serikali. Kwa hiyo nakwambia sasa, wazee tunanyanyuka, si wasema si ni wazee, tunanyanyuka kama alivyonyanyuliwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, akapewa mtoto akiwa na umri wa miaka 80. Sasa tunanyanyuka, tunachukua serikali kwa nguvu zote, na tunawapa tahadhari jeshi la polisi, tunawapa tahadhari jeshi la usalama wa taifa, tunawapa tahadhari jeshi la wananchi, wasituchagulie kiongozi, wasubiri aapishwe, walinde kiongozi. Baada ya hayo, asanteni sana.